Yes, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera ya mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Tayari. Bana, umemaliza eh?
Alikuwa anaendelea.
Ulikuwa unaendelea?
Yeah, nilikuwa namalizia kwenye engo ya Guinea. Inawezekana kabisa hata wao leo wakaamua wasicheze kwa ajili ya sare, kwa sababu ni mchezo hatari sana kucheza ukiwa unaitafuta sare.
Ndio. Ndio.
Kwa naamini nao wanaweza wakaja vile vile wakawa wanatushambulia, hasa wakiwa na wachezaji ambao wanaamini hey, mbona tuna wachezaji ambao wanaweza wakaleta shida kwa Taifa Stars, kwa nini tucheze mchezo pengine wa kukaa nyuma sana, tuimalize mechi. Yani kuna namna ya kuua morali ya mpinzani wako.
Ndio.
Mpinzani ambaye anatafuta alama tatu alafu kaanza kumfunga goli, anakuwa anaanza kufikiria sasa, da, mlima ambao unaanza kuwa mrefu. Kwa unakuwa pale sasa unakuwa hauweki majaribuni vipaji vyao, bali unaweka majaribuni uimara wao wa kiakili. Mimi nikiwa natafuta alama tatu alafu umeanza kunifunga wewe goli mapema, nitaanza kujishuku sasa, naanza kuona sasa hapa nafanyaje tena, au ndo shughuli yenyewe imeisha. Kwa pale sasa ndo unahitaji zile characters, unahitaji wachezaji ambao wako vizuri. Kwa mimi naamini leo kwa Hemed Morocco ni kutafuta balance nzuri, kwa sababu ni kweli tunahitaji alama tatu, lakini muda huo huo siamini kama tunatakiwa tuanze kuwapa mtaji, kuwapa bima kwamba wenyewe waanze kufunga goli afu si ndo tuanze kufanya comeback. Nafikiri hiyo ni moja ya kazi ngumu sana, ila leo wachezaji wanajua tu they have to, yani inabidi tu wafanye, inabidi alama tatu zipatikane. Na nafikiri wakiwa wanaingia uwanjani na hali ya kujiamini, let's do it. Yani ni ile mechi moja tu ya kuamua hatima. Kwa hiyo ni either fanya ama usifanye. Kwa kama leo kila mchezaji acheze moja ya mechi yake bora kabisa so far kwa msimu huu, maana sisemi katika maisha yao, wapo wachezaji washacheza mechi bora sana katika maisha yao katika kile kikosi cha timu ya taifa. Nasema kwa msimu huu, na wapo pia wachezaji ambao wameshacheza mechi nzuri sana, lakini kama unataka sasa kushindilia sasa kuonesha sasa leo mimi naenda kuutandika moja ya mechi nzuri ambayo nimewahi kucheza msimu huu mpaka sasa. Kwa hiyo inakuwa mojawapo ya ile ambayo umeshawahi kucheza. Unahitaji A+ game leo kwa kila idara, golikipa, walinzi, viungo, washambuliaji, kucheza as a unit. Yani sio ile we beki kazi yako kuzuia, we hivi, tunazuia wote, tunashambulia wote. Na nafikiri physically wenyewe pia unajua tofauti na Ethiopia. Ethiopia wana wachezaji ambao ni technically mafundi mafundi hivi. Yani wanaweza wakapasipasi ule mpira wakauchezea, lakini nafikiri wanakosa kasi na nguvu, kitu ambacho kwa asilimia kubwa sana tulikuwa tunawamudu. Na utaenda kucheza na timu ambayo miili yao pia mikubwa, wana kasi, wana nguvu. Kwa hiyo itakuwa ni issue ya mbinu za mwalimu, ufanisi wa wachezaji pia. Kwa wachezaji lazima wafanye kazi yao na kocha atakusaidia, kwa sababu kocha aingie uwanjani atakupa kila aina ya taarifa ambayo wewe unahitaji ya kukusaidia uwanjani, and then mchezaji ni jukumu lako kufanya kazi uwanjani.
Sikia maneno hayo.
Nasikia.
Umesikia Nasiri?
Yeah.
Na hapo hapo Maulidi, ni nani?
Na aha.
Unajua mechi iliyopita Guinea waligusa mpira mara 32 ndani ya boksi la mpinzani.
Bwana we.
Lakini katika 32 Serhou Guirassy kagusa mara 14 peke yake. Nasir, kabla hatujaenda kumanalyze huyo mtu.
Ambaye ndo tishio kweli kweli.
Tishio mara 14 peke yake, na alikuwa anawasumbua kweli kweli wakina Inonga na wenzake pale.
Tishio na lazima tuseme ukweli, huyu anatakiwa achungwe muda wote huyu.
Ni mtu wa kuchungwa kwa namna gani?
Nafikiri haitakiwi kuwa kumchunga yeye tu, inabidi tujaribu pia kumkatia huduma. Hiyo ndo inawezekana ika namna bora ya kumzuia yeye asifunge. Kata ile mirija ya mipira yeye kumfikia mara kwa mara. Washambuliaji ni wajanja sana, kama viungo wake ambao huwa wanamtengenezea nafasi ukiwaacha free, yeye muda wote atakuwa anafanya movement kwenye ile box.
Bacca na Dickson Job haitakuwa dakika zote watakuwa wapo naye hivi. Kuna muda watajisahau tu, watakuwa free. Kwa mpira ukimfikia kwenye nafasi yeye atafunga tu kwa ajili amejaliwa finishing nzuri. Na Guirassy ukimwachia mipira imfikie mara kwa mara kwenye box, ipo time ambayo atakumaliza kwa namna yoyote ile. Angalia lile goli ambalo amewafunga Wakongo, anaweza akakufunga kwa style ambayo wewe hata huitegemei. Kwa hiyo namna bora ni ya kujilinda kitimu zaidi. Tujaribu kadri ambavyo inawezekana huduma isimfikie mara kwa mara. Lakini kama kutakuwa kuna viungo wake wapo free, ma fullback wake wapo free, wanaweza kupeleka mipira kwenye box yetu mara kwa mara. Kuna muda anaweza akaibuka shujaa dhidi ya masenta back wetu. Kwa hiyo ni issue ya kujilinda kitimu na ni issue ambayo binafsi yangu mimi sina shaka nayo kwenye national team yetu. Tukiwa hata hatuna mpira unaweza kuona mawinga wetu wanarudi kwenye maeneo ya mafullback, mafullback wanaweza wakaingia ndani wakawa compact na masenta back wetu, viungo wawili wazuiaji wanarudi wanakuwa compact sana. Kwa hiyo nafikiri na miongoni mwa vitu ambavyo huwa wala hatuna doubt navyo na hatujawahi kulaumu kwa wachezaji wetu wa national team ni hali yao ya kujitoa.
Ndio.
Kwa hiyo nyakati zote wakishaivaa ile jezi kujitoa ni 100%. Kuna vitu vingine ambavyo tunaweza tukawa tuna shauri ni kama labda kuattack team zaidi, ufanisi pindi ambapo tunaenda kumwattack mshambulia mpinzani wetu, lakini sio hali ya kujituma. Hali ya kujituma mara zote huwa ni ya asilimia kubwa sana. Of course huu ni mchezo ambao pressure yake kwanza ni kubwa. Tunahitaji ushindi tu, then tupo nyumbani, alafu mpinzani pia anahitaji hayo matokeo mazuri, na ni mechi ambayo inaamua hatma ya timu zote mbili kwenda Morocco. Kwa hiyo pressure yake ni kubwa, na mpinzani ambaye tunakutana naye yeye tayari ana machaguo mawili ambayo anaweza akampeleka kule. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa inawezekana pressure sare ama
Yaani manake sare
Au
ushindi.
na ushindi.
ushindi.
Kwa hiyo
Yaani anaweza akaamua akakaa nyuma tu yeye.
ikitokea sare yeye ndo ambaye anaenda, ama akishinda yeye ndio ambaye anaenda. Then quality ambayo alikuwepo nayo kwa kiasi kikubwa yeye ametuzidi sisi. Kwa hiyo kwetu sisi huu ni mchezo ambao wenye pressure, option kwetu ni chache sana. Then tunakutana na mtu ambaye form yake kwa hivi sasa ni nzuri, mshambuliaji wake ana hiyo confidence, anafunga mara kwa mara. Sisi tupo nyumbani na bahati mbaya matokeo ya kwetu sisi tukiwa hapa nyumbani sio mazuri. Imagine tuna alama 7, sio? 6 tumezivuna kwenye ardhi ya ugenini, alama moja peke yake.
Yaani tukiwa nyumbani.
Form hairidhishi, yani takwimu za kwetu sisi hapa nyumbani sio nzuri. Sisi tuna alama 7. Alama moja tu tumeivuna nyumbani, alama 6 tumezivunia ugenini.
Na mbaya zaidi hata hizo nani, hata kufunga magoli nyumbani tumekuwa wazito kidogo.
Ndio inabidi ibadilike leo.
Kwa sababu hapo na tunavyoongea Maulidi, mechi mbili za mwisho mbali na hizo ushindi kila kitu za nyumbani hatujatikisa nyavu.
Yaani leo tuondoe mwiko.
Na leo tunahitaji ushindi kweli kweli.
Yaani leo tuvunje mwiko.
Yeah, nafikiri vitu kama hivyo vipo. Nafikiri wachezaji pia wanaweza wanajua. Mchezaji, mimi siamini kama kuna mchezaji mpira anakuwa anacheza bila kutafuta vitu kama hivyo vidogo vidogo. Atakuwa anajua tu bana, na wenyewe wanajua tu, tukichezaga nyumbani tofauti na ugenini. Lakini
Labda hiyo inaweza ikawa sababu ni nini? Mentality ya wachezaji au ile vibe ambalo sometimes linakuwepo pale kwa Mkapa au nini shida? Maana lazima kuna kitu ambacho kinapelekea hayo kutokea.
natamani wachezaji yani wangekuwa wanatuambia, kwa sababu kwa bahati mbaya sana sisi wote tulikuwa humu hatuingii uwanjani, kwa hiyo hatujui wenyewe labda wana feel kitu gani, kwa sababu kama issue ya wachezaji ni wale wale ambao wanatumika pia katika mechi zote za nyumbani na ugenini. Kocha ni yule yule pia, na hata makocha waliopita huwa wanakuwaga wale wale wanaocheza nyumbani na ugenini, na wachezaji wanaowachagua takriban wanakuwaga ni wale wale. Kwa hiyo I don't know, labda inakuwa ni mental block, labda kiakili wanakuwa wanaona mazingira labda ya nyumbani hawako comfortable sana kama akiwa ugenini. I don't know, kwa sababu kwa hali ya kawaida mtu anatamani akiwa nyumbani ndo unatamba, mimi niko nyumbani, inabidi nyumbani pafanye pawe pagumu kwa kila mpinzani, kwamba akijua anaenda kucheza Tanzania ugenini, anajua mechi inaweza ikawa ngumu kweli kweli, kwa sababu nyumbani hao ile timu yao wanakuwa wagumu kuwafunga.
Anatamba.
Hao inabidi Hatua itafika inabidi ibadilike, na kwa matumaini ya Watanzania tunatamani iwe leo ndio ianze kubadilikia leo, kwa sababu isipobadilika leo maana yake hatuendi Morocco. Kwa hiyo hopefully kwamba wachezaji hiyo inaweza ikatoka kwanza kichwani, kwa sababu mpira wa miguu kwanza unaanza kuchezewa kichwani. Miguu ni vitendea kazi tu vinakusaidia. Kwa hapa kwanza kichwani, nafikiria hata makocha uzuri. Unajua kuna muda huwa tunasema unatamani kocha ambaye mtakuwa mnaelewana hata kwa lugha. Na kwa wale makocha wote Morocco, Julio pamoja na Mgunda, kwanza wamecheza mpira, alafu wana yale maneno yale ambayo sisi tunajua na wenyewe yale ya mtaani yale ya kumotivate wale wachezaji. Na ukweli sijui sana kuhusu Morocco, lakini Mgunda na Julio ni aina ya makocha ambao ni motivator zaidi. Sio kwamba eneo la kiufundi hawajui. I mean, unakuwaje kocha eneo la kiufundi ujue? Wanajua, lakini kuna mtu ile strong point yake ya kwanza huwa tunasemaga ile man management, uwezo wa kuingia kwenye akili za wachezaji. Kuna maneno yetu sisi tunaelewana yale ya kimtaani, yale ya kisela yale, ndio anaweza akawa yanatoka yale kwa sasa hivi, yani kuwatoa ile hofu ya kwamba bado tunaweza tukaperform nyumbani. Kwa hiyo nafikiri kwanza ianzie hapo, kuingia kwenye vichwa vya wachezaji kwamba okay, sawa, hiyo rekodi ipo, lakini rekodi zipo kwa ajili za kuziondoa. Tabia hizo zipo, tabia zipo kwa ajili za kuziondoa pia, kwa sababu mtu pia anaweza kabadili tabia yake. Watu huwa wanabadilika bwana, sisi binadamu. Kwa hiyo jamani, tunaweza. Na kuna raha gani kubadilisha huo utaratibu katika mechi ambayo inatupeleka Morocco? Of course nilisikia mpaka interview ya Hemed Morocco alisema kwamba hatujawahi kufuzu AFCON kiurahisi.
Alisema hiyo.
Hatujawahi kufuzu AFCON kiurahisi. Kwa hiyo anaweza akaambia wachezaji, akawaambia huu ndo uwanja wetu sisi, yani haya ndo maeneo yetu sisi ya kujidai, ya kufuzu pale kiugumu ugumu. Kwa hiyo inawezekana wakati mambo yanapokuwa magumu sisi ndo huwa tuna rise sasa. Kwa hiyo I hope seriously, yani natamani kwamba tucheze aina ya game ambayo bila ile hofu, kwa sababu cheza bila hofu ndio pale kila mtu anacheza natural game yake ambayo game yake tumeizoea, na hiyo ndio ambao wataona embassy tuwa make proud wa Tanzania wenzetu kwamba tumekuja kupigana hapa. Of course mashabiki wote wa mpira Tanzania sio kwamba yani hawajui kwamba unaweza ukashinda mechi, unaweza ukapoteza, unaweza ukapata sare. Kuna namna ya kushinda na kuna namna ya kupoteza. Ukiona wachezaji wote, na kitu ambacho mimi huwa ninakiona kwa wachezaji wetu, nafikiri kwa takriban miaka 5, 6, 7 iliyopita, siku hizi wakivaa jezi za Taifa Stars sio kama kipindi ambacho mtu anaenda anaona bana ngoja tu nikacheza. Nafikiri tangu alivyokuja Maximo, unajua kabla Maximo ni kama vile issue zetu na Taifa Stars ilikuwa kama bana tupo tupo tu. Alafu alivyokuja ni kama akaleta hali ya hewa fulani hivi, na ndo ambao tumetembea nao mpaka sasa hivi kwamba sasa bado hatuja ile kabisa ile, unajua kuna namna ni mpaka unaona hivi kama vile huwa tunajioji sisi wenyewe, yani mashabiki tunaipenda timu yetu, hatuipendi. Ukisikiliza maoni ya mashabiki, hasa tutaipenda vipi na wakati haishindi mechi? Nafikiri wajibu wa kwamba wanashinda au washindi, nafikiri ni wajibu wa wachezaji, si kazi yetu kuisupport, kwa sababu mechi zingine wanakuwa wanapoteza, sio kwamba wanafanya makusudi. Wamekutana na mtu ambaye ni bora zaidi, wamekutana na mtu ambaye katumia nafasi zaidi, lakini sio kwamba wakienda uwanjani kama wanatalii. Yani ni kama kuna wengine ukiwaita national team wanakugomea, wengine wakija yani ni kama vile bora tu liende. Lakini sasa hizi unaona uwanjani jinsi wanavyopambana, yani wanacheza kama wanamaanisha kwamba tunamaanisha tunatakiwa kupambana uwanjani, na ukitokea unapoteza ni kwa sababu ya sababu za kiufundi na kimbinu. It's fair play. Unanyosha mikono juu tu, kwa sababu kila timu duniani inafungwa kwa sababu za kimbinu na kiufundi, lakini ukifungwa ni kwa sababu umekuwa goigoi uwanjani, nafikiri hiyo haiwezi kukubalika ni katika level yoyote ile ya maisha, kwa sababu mtu yoyote ambaye anataka kufanikiwa katika maisha, moja ni juhudi, yani hiyo ni non negotiable. Yani bila juhudi unafanikiwa vipi? Kwa sababu ugali tonge unaolihitaji wewe kila mtu analihitaji. Kwa kama uweke juhudi yoyote, wewe kila siku utakuwa unalalamika, mimi mbona tonge aliendi mdomoni? Wenzako wanapambana, wewe hutaki kupambana. Kwa nafikiri inabidi we have to fight. Yani inabidi Tufike kwenye challenge 50-50, second balls, run, kimbia kweli kweli zaidi ya mpinzani wako. And then baada ya hapo sasa hakuna mtu anaye control matokeo. Yasikudanganye mtu. Kama kuna mshabiki anaamini kuna kocha au wachezaji huwa wanaweza kucontrol matokeo, nikimaanisha kwamba bwana leo tunashinda. No, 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 no. Unachoweza kucontrol ni performance yako, jitihada zako, kwa sababu kuna vitu vingine pia havitoki kwa kocha. Kwa mfano kukimbia, kusprint, hiyo sio ufundi ama mbinu, ni wewe mwenyewe, your desire, matamanio yako, mimi nataka kupambana pale. Kwa hiyo mimi nafikiri we have to fight, play our game and then matokeo tuyaache tu ndani ya dakika 90 kitachotokea, ila kupambana we have to.
Naam. Ndio. Ndio wanatakiwa kupambana wachezaji wa Stars leo.
Kivumbi.
Huyu hawezi kunitoa kwenye reli, mtoto mdogo sana. Yusufu kachanganyikiwa, anateremsha tu wa Colombia.
Kwa kila mtu mpeni haki yake kwa kiwango chake.
Kivumbi.
Mimi na waziri tutavaa jezi za hiyo timu inayocheza siku hiyo. Kama ni Simba tutavaa Simba, kama ni Yanga tutavaa Simba.
Kivumbi.
Mimi na uwezo wa kuongea na watu milioni, sio huyu.
Halo, sijazimia, niko salama, naongea na waandishi.
Kivumbi.
Astaghfirullah, wewe kweli una exposure.
Kivumbi cha tathmini zilizosheheni, uchambuzi uliotukuka, takwimu za uhakika na maoni ya wadau wa michezo kutoka kila kona. Kivumbi.
Hakika kabisa ni kivumbi na kinatimua vumbi kweli kweli. Bahati nzuri walimu pia wamezungumzia kuelekea mechi hii. Nimeona pia wachezaji pia na wao
Ndio.
na uzuri wa wachezaji wetu wanasikiliza Sports Arena, show ya taifa kabisa.
Sure.
Haya maelekezo mnayowapa kwamba wanatakiwa kukimbia mbio zile, na mbio ni mbio zako binafsi, hakuna mwalimu atakwambia kimbia wewe, wewe kimbia, funga pale, wewe umeliona goli, funga.
Hakuna mwalimu atakwambia funga pale, wewe unaliona goli.
Watanzania tunachotaka leo ni kwenda kushuhudia fainali za AFCON kule Morocco na timu yetu ikiwa mojawapo.
Kabisa.
Kushindwa kwenda Morocco itakuwa ni pigo kubwa sana, kwa sababu fainali zitakazofuata sisi ndio tutakuwa wenyeji wake.
Ndio wenyeji.
Hebu itakuwa maajabu kabisa.
Mimi najua baada ya leo utakuwa tayari una buku kabisa wote.
Kwa aibu.
Ndio kwa ajili ya miji, na sijajua utakuwa mji gani, utakuwa mji wa Rabat au utakuwa mji wa
Mzee wa minyama.
Market.
Marrakesh, mji wa starehe ule, au utakuwa pale Casablanca kwenyewe kwenye
Hatari.
Casablanca.
vurugu nyingi pale.
Mapema tu, maana huu mwezi wa 11 unaenda kuisha.
Unaenda kuisha na shughuli unajua ni kuanzia Januari, kwa lazima ubuku hoteli yako.
Januari sasa unabuku mapema.
Kwa hiyo msitufanye jamani tukatoka vichwa chini wachezaji wetu. Lakini Hemed Morocco kocha huyo
Tumepata muda wa kurecover, jambo linatupa nguvu kwamba wachezaji wote katika afya njema, physical, mentality wako vizuri. Kama ambavyo umesema ni mechi yetu ya mwisho ambayo inataka maamuzi, sio? Na nafikiri tunalijua hilo na tunajaribu kuhakikisha kwamba tunapigana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunapata result. Mimi nafikiri tuko vizuri kwa kipindi hichi kuliko wakati wowote ule. Wachezaji wanalijua hilo, kwa technical bench nalijua hilo, so bado sijana pressure yoyote na naamini kwamba tutapata matokeo mazuri. Maana yake kwamba hatujawahi kuingia AFCON kirahisi rahisi. So for experience all the time tumeingia, tunapata mechi ya mwisho ndio inaamua, inafanya maamuzi, na imerudia tena mara hii. Tumejaribu kupush mwanzo kuhakikisha kwamba tunapata qualify mapema, haikuwezekana. Nafikiri nafasi yetu ya mwisho iliyobakia. So for experience all the time tuna qualify kwenye mechi ya mwisho, na this time inshallah tuta qualify kwenye mechi ya mwisho. Bahati nzuri katika mara zote mbili ambazo tumequalify ndiko nipo, kwa hivyo ni pressure kawaida kwangu mimi. So nilikuwa hapo 2018, 2023, kwa hivyo mimi sina pressure sana kwa jinsi ambavyo tumetrain, kwa jinsi ambavyo wachezaji wana mwamko wa kutaka kupata matokeo, na tumecheza na Guinea, tumeiona, tumeona weakness zao na strength point zao. Kwa hivyo mimi sina shida sana, na naamini kwamba kama ambavyo umesema mwanzo tutapigana kuhakikisha tunapata matokeo. So sina pressure mpaka sasa, sijakuwa pressure na wala sina pressure na mchezo.
Bis, bana huyu ni Hemedi Morocco.
Morocco.
Matumaini kibao Morocco.
Aishi Manula pia amezungumza Maulid, eh?
Lakini kwa
Tusikie kutoka kwake pia.
Kiujumla kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuona tuko kwenye namna bora zaidi ya kuweza kuhakikisha tunapata matokeo chanya katika uwanja wa nyumbani, na kama mlivyo mashahidi Watanzania kwa sasa, kila Mtanzania ana matumaini na timu ya taifa, kila Mtanzania anaamini kwa namna bora ambayo tunayo timu yetu kwa sasa, tuko kwenye namna nzuri na bora ya kuweza kuqualify na kwenda kwenye mashindano haya ya AFCON. Kwa kipindi kirefu tulikuwa tunasuasua kwa ajili ya kuqualify, lakini kwa hivi karibuni tumeona mapinduzi makubwa katika timu za taifa. Vile zile timu ambazo zilikuwa zinaonekana ndogo sasa hizi zimekuwa kubwa na zimekuwa na consistency za kuweza qualify na kushiriki mashindano haya. Kwa hiyo vivyo hivyo Tanzania tumeendelea kuwa na matumaini na Taifa Stars, na kwetu kama wachezaji tunalijua hilo na tumejiandaa vyema kwa ajili ya vita, maana sote tunaamini na tumejiandaa kwa ajili ya vita, na haitokuwa tu mchezo wa mpira wa miguu, lakini itakuwa ni vita dhidi ya wapinzani ambao watakuja nyumbani, na kubwa kuhakikisha Tanzania inashinda vita hii na kwa pamoja tuna qualify.
Hii na vita yenyewe hiyo Aishi, ili tuishinde basi ni wewe kukaa katika mlango huo kuhakikisha huo mlango hauruhusu mtu yoyote kuingia.
Haingie kuingia.
Sawa baba? Sawa Aishi? Natusikia? Tuko pamoja? Basi kama madam umetusikia, ametusikia.
Atakuwa ametusikia.
Sasa si hao tu.
Kocha Mohamed Badru pia amezungumza hapo Maulid, eh?
Kwa upande wangu niliuangalia mchezo, lakini kitu kikubwa ndio kusema tuwe tahadhari sana, tuangalie tunacheza na opponent wa sampuli gani. Tunacheza na opponent alikuwa very aggressive na yeye anakimbia sana, individual wazuri sana, au tunacheza na opponent alikuwa sampuli ya Ethiopia alikuwa hako aggressive, alikuwa kwa wepesi kwenye mikimbio, kwa wepesi kwenye nguvu. Sisi tulikuwa better, tulikuwa wazuri kwenye nguvu, kwenye mikimbio, kwenye kuonyesha kama tunataka tushinde, tulikuwa wazuri, lakini kwenye masuala madogo tu ya pengine collective, pengine ya kutengeza shape kwa kuweza kublock opponent wasiweze ku break line. Niliona game ilikuwa Ethiopia kuweza kupiga pasi za kusogea moja moja na za kupita watu wawili watu watatu na za kuweza kutusogelea karibu, lakini kwa kuwa alikuwa ko weak kwenye upande wa mikimbio, spidi, kasi, ilikuwa tunaweza kuwawini na kupata mipira. So opponent tunayekwenda kucheza naye kama atakuwa na kasi na iko more individual, tukiweka gap za kuweza mipira kupita kwenye njia kama alivyokuwa anapitisha Ethiopia, anaweza akatuathiri na sisi vile vile.
Guinea wamemfunga Kongo. Kama uliutazama mchezo huo na kuangalia goli ambalo walilipata dakika za jioni sana, pengine kwa mtazamo wako kiufundi, unadhani Guinea ni hatari sana katika eneo gani?
Nafikiria Guinea wako more discipline vile vile, wako more discipline wanapokuwa hawana mpira. So na sisi tunataka tuongeze discipline tunapokuwa hatuna mpira, tusije tukaenda kama tulivyokwenda kwa Ethiopia kwa tunaenda kuwashinda kuwafunga. Nafikiri Guinea ni timu tofauti, ukienda kama unaenda kuwafunga ukaweza kuwa undisciplined kwenye mazingira fulani, unaweza ukapoteza. Tukiwa discipline, na sisi tukawa tunaangalia opportunity, tunaweza kuwafunga na wao.
Umekuwa ukifuatilia timu yetu kwa karibu sana, unadhani timu yetu weakness yake kubwa hasa ni nini?
Mimi kwa upande wangu nafikiri timu yetu inakuwa haiko weakness na inakuwa sio Tanzania iliyokuwa iko miaka miwili mitatu nyuma. Timu yetu inakuwa, na ukizingatia vijana wetu forward, maana ni wadogo wanakuwa sasa hivi wanaanza kuwa wakubwa kupitia mechi za kimataifa, wanaweza kuwa na confidence zaidi. Nafikiri tupo katika progress, tupo katika level ya kuweza kubadilika. Tukifanikiwa kuingia final ya AFCON itatubadilishia shape ya mpira wetu wa nchi kiujumla na timu ya taifa, kwa sababu itakuwa wachezaji wengi watakaoenda kucheza watakuwa ni vijana. Kwa watu sisi itakuwa ni nzuri, ili AFCON itakayofuatia tukafanya vizuri zaidi. So tuna wish, tunaomba kwa tupate ku qualify ili wachezaji wetu wapate kuwa wakubwa zaidi, kumechua hadi kuwa national team, mechi za kimataifa. Hata AFCON itakayofuatia nafikiri tutafanya vizuri na tutakuwa tuko nyumbani. So tuombe Mungu atufanyie wepesi tuweze kufanikiwa kushinda mechi ya Guinea, kwa sababu ni mechi tafu kuliko mechi zote zilizocheza toka kuanza mashindano ya AFCON ya qualify.
Haya, kocha huyo Mohamed Badru.
Badru.
Hayo ni maoni. Sasa maoni hayo yameendana na maoni mengine mengi ambayo tayari nayo tumetumiwa hapa.
Ndio.
Na mimi ni yasome kama ilivyokuja. Angelo Mase anasema Nasiri amezungumza vizuri mno, njia pekee ya kumzuia Gueras ni kukata mirija ya kumpatia huduma huku tukiwapelekea moto wa patrol. Kinyume na hapo, huyo mwamba anaweza akatulaza mapema. Umeelewa bwana?
Ndiyo. Brother Miki Mikdad Mahmud ametuandikia, anasema timu ya Guinea imeenea, lakini naamini wachezaji wetu watabeba falsafa ya mama na umma wa Tanzania unaowatakia heri na kushinda hiki kikwazo cha mwisho kutupeleka Morocco. Kila la heri mashujaa wetu. Wao wanatumia miguu na sisi hivyo hivyo, naamini tutashinda, hilo ndio liko katika mioyo yetu. Ndio wao si wanatumia miguu au wao wanatumia nini? Vichwa.
Miguu kama sisi na vichwa pia.
Vichwa
Basi na sisi vichwa
Wakitumia mgongo na sisi tutatumia mgongo.
tutatumia mgongo, au wewe unasemaje?
Tumia paja, sisi tutatumia paja.
Mikono tu ndo hairuhusiwi.
Mikono ndio hairuhusiwi.
Mikono tu ndio hairuhusiwi. Lakini Bakari Selemani Simba anasema tumezoea bahati bila jitihada au mipango, ile draw ya Ethiopia ilaaniwe kabisa, ingawa ni moja ya tukio katika soka, tunasubiri bahati tu. Ameandika hivyo. Mark Mihayo wa Goba, kila laheri Taifa Stars. Sule Msiagi wa Arusha, kitenge shaka ondoa, tunashinda ndugu yangu, goli 2 kabisa. Mimi ni Sule Msiagi wa Arusha. Lakini Stars 1, Guinea 0, Adam Waziri wa Goba. Mudi Madogo pia nimekuona unasema Stars kila la heri kwenu, msituangushe. Musa Mbweze, rais wa Boko, Viva Stars, aluta continua, mapambano yanaendelea. Naona bwana
Unajua ile sare dhidi ya Ethiopia.
ndio kama
No, naelewa sana kwa upande huku sisi kwa Tanzania ni kweli kama imetuharibia, lakini unafikiri nao Guinea watakuwa wanaanza vipi? Muda ambao walifunga goli, maana walilitafuta wakatufunga. Walivyotufunga tayari kukaa muda mrefu. Faisal, Mudathiri, alafu alama tatu tumekusanya sisi. Nao watakuwa wanasema da, sasa ile mechi ile kama tungevuna alama tatu sasa hizi tungekuwa tunaenda Tanzania yani tunakula tukuku na mrija yani. Kwa sababu kama ile wangekuwa wameshinda sasa wangekuwa washa qualify.
Yeah, wangekuwa na 12.
Easy kabisa.
Wangekuwa na 12. Na sisi tungemfunga wao, sio na 9 sasa hizi.
12, 11. Wana 9, wangekuwa 12. Sasa
Kwa na sisi hata tungechukua zile mbili tulizoziacha kwa Ethiopia tungekuwa na 9. Tuna 7 sasa hivi.
ilikuwa na 9.
Kwa hiyo tungekuwa sawa na wao 9-9. Kwa hiyo bado ingekuwa haijatugarantii sisi kwenda Morocco.
Kwa hiyo yani mechi hii pia ndio ingekuwa
Yes.
Lakini ni bora tungechukua mbili
Sasa na wenyewe pia nakwambia kama wangetutandika na sisi, kwa sababu ujue kiukweli ile mechi Guinea walikuwa better side.
Tungekuwa na option ya draw.
kabisa
Kwa timu bora.
Yani kila eneo linapatikana vipi?
kwenye kila eneo, na sisi hata goli tulikuwa juu linapatikana wapi?
Yaani magoli yetu mawili yamefungwa kwa moment of brilliance tu, ni mchezaji mmoja mmoja tu kaamua kesi kuichukua yeye mwenyewe mikononi mwake. Lakini walikuwa timu bora sana uwanjani. Unajua kuna namna unapoteza mechi afu unasema leo uwanja uliinama jamani, leo ilikuwa inabidi lazima tupigwe.
ndio.
Lakini kuna zile mechi ambazo yani wewe ndio unashambulia tu, unacheza wewe, alafu mpinzani anapata takona tu, ta imenasa. Alafu anasema hii mechi tumepotezaje? Kwa hata Guinea nao itakuwa ile mechi ya kwanza tuliocheza nao watakuwa wanasema ile mechi tuipoteza vipi ile? Kwa sababu kiukweli walitushambulia, walitengeneza nafasi bora pia kushinda sisi. And then sisi katika nafasi zetu nafikiri kama tatu tulizozipata, mbili tukazitumia. Na mechi ndio ikaimeishia hapo hapo. Kwa hiyo kilichopita kimepita. Yaani kama saa hizi wachezaji wanaweza wakawa wanasema yani wale Ethiopia wale. Kwa sababu maybe pia inawezekana pia hata wachezaji ambao walikuwa wanapatikana kwa kipindi kile. Kwa sababu ile mechi nafikiri mpaka Kibabage alicheza winga wa kushoto. Yes, kwa nafikiri hata wachezaji upatikanaji wao katika kipindi kile, selection jinsi ilivyokuwa, lakini kiukweli kabisa ilibidi Ethiopia tuvune alama zote tatu hapo. Kwa hiyo zile mbili tulizoziangusha ndio inabidi tuzifidie leo. Yaani leo sasa ndio inabidi vyovyote itakavyokuwa inabidi tucheze aina ya game ambayo Guinea pengine washindwe kuishi nayo.
Sawa sawa. Kikosi ambacho kilicheza dhidi ya Ethiopia ni kama kifuatacho, na tutataka kusikia pia kutoka kwenu kuhusiana na kikosi cha leo. Alianza golini Aishi Manula, lakini Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, pacha hizi ambazo tumeshazoea pia kuziona. Dickson Job pia alikuwepo, Ibrahim Hamad, Novatus Dismas, Mudathir Yahya, Simon Msuva, Faisal Salum, Mbwana Samatta pamoja na Clement Mzize. Mabao ambayo pia alitoka kwa Faisal Salum pamoja na Simon Msuva ambao pia walianza katika kikosi cha kwanza.
Simon.
Mwalimu George Ambangile, tunaingiaje leo?
Kikosi kile kile tukasoro Novatus ambaye ana kadi.
Wanasema winning team never.
Na watu sakosa hiyo.
Yani mechi tuliocheza na Ethiopia ya mwisho si alikuwepo? Ndo nasema yani mechi ya leo atakosekana kwa sababu ya kadi. Niliona hiyo taarifa kwa sababu ya kadi. Kwa hiyo yani kama isingekuwa kadi, Kongo mimi ingechagua kikosi kile kile kwa sababu yani why ubadilishe tena. Kwa hiyo nafikiri hapo mabadiliko sijui, labda kama Morocco na wenzake Mgunda na Julio wana surprise ambao wametuandalia labda, lakini nafikiri mabadiliko itakuwa ya mchezaji mmoja tu.
Labda.
Adolf nafikiri anaweza akacheza mahala pa Novatus, and then wengine wote waliobaki wameshajichagua, wataendelea kubaki vile vile. Nahisi itakuwa hivyo. Vinginevyo sioni pengine mabadiliko yale makubwa, labda wachezaji wanne watano. Yaani kama kutakuwa na mabadiliko maybe kwa kuweka ile maximum ya wachezaji ambao wanabadilika, maybe wawili watatu. Siamini kama kutakuwa na zaidi ya mabadiliko ya wachezaji watatu, siamini. Kwa hiyo nahisi kama isingekuwa kadi hiyo kwa Novatus, naamini bado angeendelea kucheza, bado angeendelea kucheza hata mechi ya leo. Na sijui kama ile pia ni taarifa ilikuwa valid ya kwamba ana kadi ya njano na miss game. Kama haikuwa valid maana yake tutamuona uwanjani, lakini kama ni kweli kwa jinsi mimi hiyo taarifa nilivyoiona, maana yake itakuwa ni sehemu ya Adolf. After that sehemu ile ile, sioni sababu ya kubadilisha goalkeeper. Back four yote nafikiri ile ile iko sawa sawa tu. Mudathiri, Faisal, Mbwana, Msuva, Mzize. I don't know, labda kama kocha aone badala Mzize labda aanze na Kibu au badala nane aanze na nane, lakini nafikiri kikosi kinaweza kikajichagua kile kile kilichocheza mara mwisho dhidi ya Ethiopia.
Sawa sawa bana.
Nancy Kafani nacho hicho hicho pia.
Na sioni haja ya mabadiliko hivyo, japokuwa kuna baadhi ya wachezaji wanaweza wakabadilika na isiyo kitu cha kushangaza. Mfano nafasi ya Mzize ikitokea haanzi mechi, anaanza labda mtu kama Kibu ama Nasor Saadun, sitaona ajabu, lakini hata akianza yeye Mzize pia sioni bado ajabu kwa ajili ya work rate yake.
Yeah.
Ni mchezaji ambaye anajituma sana, lakini bado hajatoa ile sababu ya moja kwa moja kwamba anatakiwa kuanza mechi zote za Taifa Stars. Bado kuna sehemu inapelea kwenye game yake, hususan ufanisi ama utulivu pindi akiwa na mpira. Bado haupo kwenye level ambayo unasema kwamba kuna wachezaji wa national team huwezi kuwatengenezea mazingira kwamba awepo au asiwepo. Mfano Samatta, Msuva, unajua kwamba hawa hizi namba ni zao, kina Baka, Dickson Job, lakini Faisal, Mudathir hivi sasa kitu ambacho anakifanya, kina Mohamed Hussein, lakini Mzize bado anatakiwa kufanya zaidi ya hichi ambacho anakifanya hivi sasa.
Faisal Zimbwe.
Mbali na hapo, yanaweza sio mabadiliko ya wachezaji zaidi, atoke huyu ama aingie huyu, lakini ni mabadiliko ya mentality zaidi. Nafikiri Badru amezungumza vizuri sana, mpinzani ambaye tunaenda kukutana naye. Tuna changamoto moja ya tukishinda mechi tunajihisi kwamba tupo perfect kabisa. Mfano hii mechi ya Ethiopia, hususan kipindi cha pili, of course tumeshinda, tume clean sheet magoli mawili, lakini kipindi cha pili gap zilikuwa nyingi sana. Ethiopia short pass tu zile walikuwa wanafika kwenye goli letu. Kuna muda walikuwa wanaona wachezaji wawili dhidi ya Ibrahim Bacca mmoja. Mazingira kama hayo yakijirudia dhidi ya Guinea, unajua kuna mipira mingi sana utaikuta kambani. Kwa hiyo inabidi iwe utayari zaidi. Kwa hiyo squad inawezekana ikawa ni ile ile, lakini jinsi ambavyo wanatakiwa kufikiria tofauti kabisa dhidi ya Guinea. Guinea wapo sharp zaidi, na nguvu, wanaweza akafanya hizo penetrative run. Ethiopia ni kama muda mwingi walikuwa wanataka kugongeana gongeana, kuonesha talent zao, kulikuwa hakuna huo utayari, hakuna hiyo aggressiveness ambayo inahitajika. Lakini hawa Guinea kuna baadhi ya mitihani ambayo wanaweza akatutest physically kwamba tunaweza kuishi nao meza moja, runs ambazo wanazifanya viungo atajaribu ku intercept hizo na kuzuia. Kwa hiyo mentality ya wachezaji inabidi ibadilike kabisa kabisa kutoka kwenye mechi ya Ethiopia kuja kwenye hii mechi ya Guinea. Hawa Guinea tukiwaonyesha ile ishara ndogo tu kwamba kuna sehemu hatuwezi kuishi nao kwenye meza moja, ama sababu ya wao kutofika kwenye goli letu, wanaweza akatuadhibu.
Bana, hii ni Sports Arena ya Safi FM. Asante wasikilizaji ambao mnatuandikia ujumbe wenu Toa na nyie maoni yenu, manake hii ni timu yenu ya taifa. Stars Day, mechi aina yake kabisa, Taifa Stars na Guinea, mechi ya kufuzu kwa fainali za AFCON 2025 kule Morocco. Lakini Isa Kibenza kutoka Buguruni, Ghana, kila la kheri Stars, ameandika hivyo. Na Dr. Komba ameandika, anasema leo iwe jua ama mvua, lazima Guinea tumfunge.